Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Hali si hali kwa mshambuliaji wa zamani wa klabu ya soka ya Simba Sports Club. Hapa namzungumzia Emmanuel Arnold Okwi anayekipiga katika klabu ya Al Ittihad inayoshiriki ligi kuu kule nchini Misri, akiwa amefikisha sasa jumla ya dakika 205 bila ya kufunga bao wala kutoa assist, huku akiambulia kadi moja ya njano. Mpaka sasa Okwi ambaye amecheza mechi tatu za ligi kuu ya nchini Misri, huku mechi mbili dhidi ya Zamalek na El Gouna akicheza kwa dakika zote 90, huku dakika ya 65 kwenye mechi dhidi ya Al Masry ndo aliweza kuingia. Mshambuliaji huyo ambaye ana rekodi ya kuwa mfungaji bora wa ligi kuu soka Tanzania bara katika msimu wa 2017-18 alimaliza akiwa na jumla ya mabao 15 katika msimu uliopita. Kutokana na ukame huo wa mabao akiwa nchini Misri, jambo hilo limezua mijadala mitandaoni na kuona jinsi gani ambavyo Emmanuel Arnold Okwi anashindwa kuperform katika timu ambayo ameweza kuisaini baada ya kuondoka katika klabu ya soka ya Simba Sports Club ya pale jijini Dar es Salaam. Kama utakumbuka, msimu ulipomalizika Okwi alikuwa akibembelezwa sana sana na viongozi wa Simba Sports Club aweze kusaini na kuendelea kuitumikia klabu hiyo ambao ni mabingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara, lakini Okwi alisisitiza kwamba ngoja akacheze AFCON, yani ile Africa Cup of Nation, alafu baada ya hapo ndipo ataamua. Kumbe alikuwa akiwazuga viongozi wa Simba, na baada ya kumalizika kwa AFCON Okwi aliweka wazi kwamba angeihama Simba Sports Club, na ndicho kilichotokea baada ya kujiunga na Al Ittihad ya pale nchini Misri. Na hali imekuwa sio nzuri kwa Emmanuel Okwi tangu atue hapo, kwani ameshindwa kurecord assist ama goli lolote kwa mechi tatu ambazo alizokuwa amezicheza. Lakini akimalizia karia yake katika mechi za Simba msimu uliopita aliweza kufunga mabao 15 katika mechi ambazo alicheza katika klabu ya soka ya Simba. Lakini pia kuna mechi za ligi ya mabingwa barani Afrika aliweza kufanya vizuri sana kwa performance ya hali ya juu, kama mabao ya Nkana Red Devils kule nchini Zambia aliweza kufunga bao zuri kabisa dhidi ya JS Saoura, alifunga pale uwanja wa Taifa na mengineyo mengi. Hii ndo ilikuwa nafasi ya Emmanuel Okwi ndani ya kikosi cha Simba, lakini kule Ittihad bado hajaweza kufanya vizuri. Lakini hii sio mara ya kwanza kwa Emmanuel Arnold Okwi kuweza kuondoka ndani ya klabu ya soka ya Simba. Wakati Simba Sports inamsajili kwa mara ya kwanza kabisa kipindi kile cha kina Ismail Aden Rage, Okwi aliweza kuwa na performance ya hali ya juu akiisaidia Simba kuweza kunyakua ubingwa. Lakini pia kwenye ile mechi ambao wana Simba wengi hawataisahau ya Dar es Salaam Young Africans ilipochukua goli 5 katika uwanja wa Taifa pale jijini Dar es Salaam, Okwi aliweza kufunga jumla ya mabao mawili, lakini alisababisha penalty tatu kwenye mechi ile. Lakini baada ya hapo Okwi aling'ang'ania kuondoka Simba na klabu ya soka ya Simba iliweza kumuuza kwenda Etoile du Sahel ya kule nchini Tunisia. Hali ya kwenda nchini Tunisia ilimfanya Okwi afike kule na kushindwa kuperform, na klabu ile ya Etoile du Sahel iliweza kumtoa na kumrudisha kwao kwenye klabu ya Sports Club Villa ya pale nchini Uganda. Kwa hiyo kama utafuatilia scenario ya Emmanuel Arnold Okwi, amekuwa mara kadhaa akitoka ndani ya klabu ya soka ya Simba, amekuwa sio mwenye kwenda kuonesha uwezo mkubwa ambao alikuwa akiuonesha ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club. Kwa hiyo alivyotolewa kurejea kwenye Sports Club Villa pale nchini Uganda, aliweza kucheza kwa takriban nusu msimu na akasajiliwa sasa na wapinzani wa Simba Sports Club. Hapa nawazungumzia Dar es Salaam Young Africans. Kama utakumbuka, mwenyekiti wa zamani wa Yanga Yusuf Mahabubu Manji aliweza kuweka hela nyingi sana kuweza kumrudisha Okwi katika klabu ya Yanga na aweze kucheza mechi ambayo ilikuwa ni inafahamika kwa jina la Mtani Jembe, na akaweza kucheza ile mechi na Yanga iliweza kufungwa jumla mabao 3-1 kama unakumbuka, lakini Okwi ndiyo alofunga bao pekee la Dar es Salaam Young Africans. Baada ya hapo Okwi hakuwa na msimu mzuri sana katika klabu ya soka ya Yanga, akaamua kuondoka na kurejea alienda kuuzwa kwenye klabu moja huko nchini Denmark. Baada ya kucheza huko akawa tena uwezo wake haukuonekana sana, lakini akaweza kurejea nyumbani kwao. Mara kadhaa amekuwa akishindwa kuperforma, anarejea kwenye timu yake ya zamani huko. Nao baada ya hapo akarejea katika klabu ya soka ya Simba baada ya scenario fupi fupi na nyingi kadhaa. Kipindi hichi mara ya pili alivyorejea Alikuta Simba ikiwa kwenye hali ya changamoto kubwa na migogoro mbalimbali ndani ya klabu ya soka ya Simba. Kama utakumbuka, msimu aliorejea ni ule msimu ambao Simba ilitoka mechi 7 za kwanza sare katika uwanja wa Taifa na zile za away. Kama utakuwa unakumbuka, Simba ilikuwa ikifunga mabao lakini ikifika dakika za mwisho zinasawazishwa. Ulikuwa ni msimu mgumu sana na kina Okwi mara kadhaa walikuwa wakilia kutokana na scenario hii ya Simba kuwa inatoka sare mara kwa mara. Hii ilikuwa ni migogoro ndani ya klabu ya soka ya Simba na mashabiki fulani waliokuwa wakijiita Simba Ukawa, ndiyo ilikuwa ikipelekea situation kama hizi. Baada ya misimu ile kumalizika, Okwi aliuzwa tena kwenye klabu moja inayoshiriki ligi kuu kule nchini Denmark kama nitakuwa sikosei, na alikwenda kule hakuweza kuperform, na mara kadhaa Okwi ameweza kutanabaisha kwamba mazingira ambayo yamekuwa yakimpelekea yeye kushindwa kuperform akiwa nje ya Simba Sports Club ni mazingira ambayo yani watu wengi hawamfahamu kule, hawajui uwezo wake. Kwa hiyo akifika kule unakuta kocha anaweza kalazimisha yeye acheze kama namba 9 ama acheze kama kiungo, kwa hiyo anashindwa kudeliver kile ambacho amekuwa akikifanya Msimbazi. Lakini pia taratibu na tamaduni. Utakumbuka Okwi anatokea Uganda na Uganda na Tanzania ni sehemu ambazo hazipishani kitamaduni, lakini akitoka akienda labda nchini Denmark kunakuwa na ugumu wa tamaduni zile ambazo amezizoea na amekulia katika soka la hapa Afrika, hasa Afrika ya Mashariki ama kule Afrika Magharibi. Kwa mfano wachezaji wetu hawa wamezoea, kwa mfano siku za weekend wamekuwa ni watu wa kutoka na kwenda kupata vinywaji fulani fulani ambavyo pengine wamezoea kuvitumia, lakini ukienda Afrika Magharibi kule utamaduni wa kwenda kupata vinywaji kama hivyo unakuwa hamna, kwa sababu zile ni nchi za Kiarabu. Kwa hiyo unakuta mara kadhaa hawako, yani wamevurugika kisaikolojia, hali ambayo inaweza ikawa zuia kwenda kuperform kwenye kuonesha uwezo mkubwa wakati wanaitumikia club zao ambazo zimeweza kuwasajili. Hizi ni moja ya sababu ambazo Okwi aliweza kuzitaja kwenye redio moja akiwa anahojiwa na mwandishi wa habari kuhusu hali yake ya kushindwa kuwa na perform akiwa anatoka nje ya klabu ya soka ya Simba Sports Club. Lakini leo tunazungumza Okwi anaimisi Simba kutokana na hali ambayo anakutana nao kule Al Ittihad, lakini pia Simba Sports Club inamisi sana Emmanuel Arnold Okwi kutokana na situation iliyokuwa ndani ya kikosi chao, au sio? Niachie comment yako kama wewe ni shabiki wa Simba na umemiss Emmanuel Arnold Okwi ama ungetamani arejee ndani ya kikosi cha mabingwa wa ligi kuu soka Tanzania Bara. Kufika hapo mimi nakuwa sina la ziada. Jina langu Azar Azurali na hii ni Azarsports. Muchas gracias.